Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Watoto, program za watoto, na miongoni mwa walimu wanao alokuja hapa tulifanya naye kipindi kule Nyakato na Kiruka Star TV. Mwinjilisti Magoti ndio tulikuwa ma MC siku hiyo, sijui ameshaenda wapi.
Ambacho wamekuwa wakijifunza katika kambi hili kwa muda wa siku 6.
Ndio. Au unaweza ukatueleza tu kwa ufupi kwamba ni programu zipi ambazo kwa uchache tu kwamba watakuja kuzionyesha huku wakiandaa mitambo huko.
Na ninayo ratiba hapa. Kinachoanza kabisa ni kuingia. Wataingia kwa marching zao ambazo wameelekezwa na walimu wao, na baada ya kufika mahali hapa ni kufungua. Baada ya hapo ni programu ya Mungu Kwanza.
Mungu kwanza.
Naam.
Okay.
Baada ya programu ya Mungu Kwanza inafuata programu ya Love. Vile vile itafuata programu inaitwa Jehova, kuna programu inaitwa Salvation, lakini pia tutamaliza na kutoka.
Okay.
Hiyo ndio ratiba fupi ya watoto wetu kwa siku ya leo.
Ndio ratiba ya leo. Sasa tukae tayari kucheki watoto wetu, nao walikuwa na kambi lao mule ndani. Kwa hiyo na wenyewe mshahara wao ni kuwapa amina. Pendo, ukitazama wamevaa vitu kichwani vile, unadhani ni nini hizo?
Na vile vitu vinaitwa ni crown, kwa maana ya kwamba ni taji zile, na wakionyesha ni ishara ya kwamba siku ambayo tutaingia mbinguni watakatifu wa Bwana tutavishwa taji.
Taji. Amazing, amazing. Jamani, tuwapokee watoto wetu jamani basi, hata kwa kuwapungia mikono tu hivi. Eh? Hallelujah. Naona kuna watoto wengine nyuma. Umeona watoto?
Ninaona upande wa kushoto kuna watoto wadogo wadogo ambao wao bado hawajaweza kuingia. Tusubiri tuone nini kinafanyika.
And he saw the saints worship the great I am, crying, worthy, worthy is the Lamb. I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod.
Who is Jehovah? Yes, we want to know about Jehovah. Did you know about Jehovah?
Yes, the word Jehovah is an Hebrew word. Is the proper name of the God of Israel in the Hebrew Bible.
It is a special and significant name by which God revealed himself to the Israel table. It was sacred that it was never pronounced by Jews.
Yeah, except the high priest on the Great Day of Atonement when they entered into the most holy place.
Do you want to hear more about Jehovah?
Yes, the word Jehovah appears 7 times in the Bible.
It appears in the books of Genesis, Judges, and Customs, twice on the book of Isaac and Exodus. Jehovah is our God.
Tutakwenda mbinguni, ndio wimbo unaokuja.
Asante sana, tunashukuru kwa ushirikiano wenu.
Amina kubwa sana.
Pamoja na walimu wenzake kwa kazi nzuri sana waliofanya kuwapitisha watoto hawa katika mafunzo ya wiki nzima. Ni ombi langu ya kwamba wazazi na walezi tulioko hapa tutaona sababu ya kushughulika kuwalea watoto hawa. Kama unavyoona, huu ni mbaraka mkubwa. Yaani hawa wote tunatarajia kuwabatiza hivi karibuni. Sasa lazima tuwasaidie wawe watu wazima. Jamani, simseme amina. Lazima tuwasaidie wawe watu wazima, si kimwili tu, lakini zaidi sana kiroho. Mungu awabariki sana walimu, Mungu awabariki sana wazazi. Tushirikiane kwa pamoja kuongoza jeshi hili kubwa la watoto kwenda mbinguni, lakini tukingali hapa duniani tuzidi kumjua sana Mungu, tuwe na amani. Niwalike tusimame wote tunapoomba. Tuombe, tuombe, tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu sana, jina lako litukuzwe sana Mfalme, kwa ajili ya matendo makuu na ya ajabu ambayo umeendelea kutenda. Hata tumeona tu programu fupi inayotokana na majifunzo ambayo yamefanywa kwa ajili ya watoto hawa kwa juma zima. Ninajua kabisa ratiba zilikuwa si rafiki sana kwa sababu ya hali halisi ilivyo kwa sasa, na kwa hivyo walimu hawa wamefanya kazi kubwa. Hata hiki tulichokiona kama muonjo wa yale mengi waliojifunza ni jitihada kubwa, maana wakati mwingi walilazimika kufanya programu hizi usiku. Sasa Mungu wa mbinguni, ninaomba kile kilichopandwa ndani ya watoto hawa kiwe mbegu njema, na wewe Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukakioteshe, ili watoto hawa kadiri wanapokuwa katika kimo wakuwe pia katika hekima, wanapopendeza wanadamu wakuwe wakikupendeza na wewe, ili Mungu wa mbinguni hatimaye wawe watu wazima kiroho, wenye tabia za watu wazima. Ninakusihi Mungu wa mbinguni wabariki walimu wote walioshughulika kwa ajili ya kuwafunza watoto hawa. Endelea Mungu kuwajalia ujuzi, maarifa zaidi. Lakini naomba kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya walezi wote ambao wako hapa, wajalie uwezo wa kuwalea na kuwakuza watoto hawa ili waweze kuijua njia ya uzima wa milele. Asante Mungu kwa sababu utawatunza watoto hawa, utawalinda watoto hawa ili hatimaye waweze kuwa warithi katika uzima wa milele. Ndilo ombi letu jioni ya leo, kwa jina la Yesu, amen.
Jamani, tuwapungie mikono watoto.
Nachelea kusema hayo maneno.
Kwa jina anaitwa Anna Enoch Sando.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini mmebarikiwa sana katika juma zima. Nami pia niliona si vibaya nikiungana nanyi kubarikiwa. Kwa muda wa siku moja nimekuwa hapa, nimebarikiwa na nyimbo, nimebarikiwa na mahubiri. Najua nyie mliokuwa hapa kwa muda wa juma zima mmenizidi. Mungu awabariki.
Jamani, mnasemaje? Mwenyekiti, umesema ni Ana, lakini kuna dada yako pia Ana. Kwa hiyo ulioa jina la dada yako pia. Aliyapenda sana hayo majina. Lakini pia wana watoto, nafikiri mtoto mmoja yuko hapa kama sikosei. Siani? Roda. Roda, njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo.
Jamani, imekaa sawa. Sasa hata keki ikiendelea hakuna maswali, ila waziri sijui kama mke wake yuko hapa. Kwa master yupo. Oh. Sasa jamani, tusioneane wivu, maana hii ni ya wale waliooa na wake zao wako hapa. Yupo Mama Kilinda, njoo. Mama, mke wangu. Na kwa vile yeye anashughulika hapa, si unajua kambi ni la kwake, nafikiri yuko mahali fulani anarekebisha mambo. Jamani, Bwana atubariki sana. Sasa programu iendelee, Mama Mbasha.
Jamani, Bwana asifiwe. Kutio. Jamani, Bwana asifiwe. Niwakaribishe katika programu hii makini kabisa. Niko hapa na mwinjilisti wa kimataifa na mchungaji Magoti. Tutakuwa tukisimamia programu hii kwa dakika chache. Tutaelezea mambo machache ambayo tumejifunza katika programu za mgawanyiko, na kipindi hiki makini kabisa kinaitwa Furaha na kitu gani?
Raha na furaha.
Raha na Furaha. Katika darasa lile la ndoa changa kuanzia siku chache mpaka miaka 15 tumejifunza mambo makubwa matatu ya msingi. Jambo la kwanza, mahusiano. Katika kipindi kile cha kwanza cha ndoa, mara nyingi tunakuwa na upendo bashasha kabisa tunapoingia katika ndoa kwa mara ya kwanza. Na kabla ya ndoa, kwenye uchumba, watu walikuwa wanapendana, wanapigiana simu usiku na kuona kwenye ukuta, nikinywa maji na kuona kwenye gilasi. Lakini baada tu ya ndoa, muda mchache tayari ule upendo unatoweka ghafla. Baada ya hapo, mwanzoni alikuwa anamulikia tochi usiku, jamani nimulikie nipite, namwambia baby pita taratibu. Lakini baadaye, kwani huoni, huna macho, utajua mwenyewe. Vitu kama hivyo, upendo unapungua taratibu, lakini kwa hakika. Lakini baada ya hapo kunakuwa na kipindi kile cha malezi. Watu wanapoingia kwenye ndoa, wakati wa kuzaa watoto, wanaume wengi wamekuwa wakilalamika ya kwamba siku hizi hanipendi, amekuwa bize na mtoto, siku hizi amekuwa mjeuri. Akina mama wanakuwa karibu sana na watoto wao. Imekuwa ni changamoto. Tumejifunza pia namna ya kumaintain, ya kuboresha mahusiano yako yaendelee. Baada ya kipindi hicho tunakuwa na kipindi cha malezi, kuwalea watoto, na watoto hao Mungu aliyotupatia kama zawadi, tunapaswa kuwalea vipi ili waendelee kukua katika hekima na kimo, wakiendelea kupendeza Mungu na mwanadamu. Na mwishoni tukaendelea kuwatia moyo kwamba baada ya kipindi hicho tunakwenda kwenye kipindi cha uzee. Sitazungumzia sana darasa la wazee, la zile ndoa kongwe, ambapo kama ulipita ukachungulia utajikuta walikuwa wanazungumza habari ya kwamba umri umekwenda sana, mnakufa muda sio mrefu, zile mali mtamwachia nani? Na hata wao stori zao mara nyingi wazee kuwasikiliza, Utagundua akizungumza habari tu za kufa, darasa la watu waliokata tamaa, lakini kuna habari njema. Na baada ya hapo kulikuwa kuna darasa la miaka 16 mpaka 25, na mara nyingi alikuwa anasimama mwenyekiti, lakini mara nyingi alikuwa anasimama mwinjilisti Magoti. Hebu tudokezee kidogo kile ambacho mlikigusa, maana nilikuwa nawasikia mkicheka sana kwenye darasa hili. Hebu tuambie vionjo viwili vitatu tu, la baadaye tutaingia hapa. Wakati huo anapozungumza, niwaombe wale wenye ndoa changa kabisa za siku chache, miezi michache, wasogee hapa. Leo tuna zawadi kwa ajili yako, na kama ulitoroshwa leo utakula keki kwa mara ya kwanza. Kaa hapo hapo usikilize.
Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi hamjui kama ndio makambi yanaisha hivi? Yaani ndio makambi yanaisha. Sasa kwenye darasa langu lile tulikuwa tuna masomo mchanganyiko. Nilikuwa nafundisha kutegemea sura zao. Nikiona sura zimenuna, ninaleta somo kutegemea sura. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini tulijifunza, mchungaji Enoch Sando lilikuwa ni darasa lake kimsingi. Mimi kwa sababu ni kiraka cha field hii mzee alikuwa ananiambia, bwana mdogo, endelea hapo, acha nikapumzike. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninamsaidia askofu, na darasa letu tulikuwa tunakaa hapa. Sasa nikisema nianze kuelezea, tulikuwa tunaongea mengine mengi mazito mazuri, lakini sana tulikuwa tunaongea namna ya kuondoa changamoto katika umri wa kati wa kwenye ndoa. Unajua ndoa zina umri wake, umri wa kati wa kwenye ndoa. Sasa ni mengi tuliyojifunza, lakini kimsingi walifurahia sana, yaani walifurahi kabisa.
Asante sana, asante sana. Asante. Kuna kitu ambacho wanasaikolojia wanaamini, umri wa miaka kuanzia 5 mpaka 15 unakuwa ni umri wa kuuliza maswali sana, na ndio maana vijana wa umri huo wengi wanakuwa katika shule za msingi na sekondari ili wakaulize huko walimu. Lakini kuanzia miaka 16, 17 mpaka 35 hapo ni umri wa ujuaji. Mara nyingi vijana wa umri huo ni watu ukiwakuta kwenye stori zao na wanabishana na kila kitu wanajua, kila kitu wanafahamu. Anaweza akakuelezea habari za Marekani, utadhani amekaa Marekani, kumbe ameangalia tu kwenye video. Ni umri wa kubishana. Lakini kuanzia 40 na 36 kuendelea mpaka 50 ni umri wa watu waliokata tamaa, majuto. Wengi unakuta anasema ningekuwa sasa na uwezo, nikipewa mtaji sasa, nikiwezeshwa, zamani zangu nilikuwa ninafanya vizuri, lakini sasa naona umri umekwenda. Umri wa watu wa namna hiyo, ukishafika 51 kuelekea huko ni umri wa majuto na stori zao nyingi na kukata tamaa. Utakuta sasa mimi nguvu zimeisha, nitakufa muda sio mrefu, nikifa nitazikwa pale, jamani wanangu mbaki salama. Umri wa kuacha usia. Sasa leo tunataka tufurahi kidogo na tuendelee kuchangamka, lakini pia tumegundua kwamba ndoa zikisimama kanisa linasimama, maana kanisa ni ndoa na hizi familia ndizo zinazounga kanisa. Sasa kama kuna migogoro katika ndoa, kanisa haliwezi kusimama, haliwezi kutoa zaka na sadaka, haliwezi kusonga mbele na mambo na injili haiwezi kusonga mbele. Sasa leo tunataka turenew kidogo. Tunaomba wale ambao wana miezi michache kwenye ndoa au siku chache, tunaomba wasogee hapa mbele. Ndio umeona muda sio mrefu, wiki chache, mwezi mmoja, miezi miwili, tunaomba msogee hapa. Lakini wale wa umri wa kati hapo, umekaa kwenye ndoa kuanzia miaka 15 mpaka 25 hapo, kama wako hapa wawili wasogee hapa. Wachumba mtatusamehe kwa leo, na mtawakilishwa na Pastor Magai. Bwana asifiwe. Na wale wenye ndoa za kuanzia miaka 26 mpaka 200, kama wako hapa, wale wanaojiamini na ndoa zao, tunaomba wasogee hapa. Na mwinjilisti Magoti yuko hapa makini kabisa. Alafu MC Magoti ataelezea wajane. Karibu sana.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani kwenye field hii Pastor Sando, ukinisajili na mimi umemaliza. Mimi na Mbaga tunamaliza kila kitu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa wajane wote watalishwa keki na askofu wetu.
Amina. Jamani, amina.
Wajane wote mtapanga mstari, askofu atawapa keki.
Na amen.
Sasa nataka tuone vijana Mnavyolishana keki, ile ndoa zile za kati tunavyolishana, na wale wa kwekulu mnavyolishana, tunataka na ngoja niwaambie nyie wanandoa, mnarekodiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnapolishana keki, msilishane kama mnalishana miogo.
Star Religion. Hujui nani atakaye kuangalia.
Hii ni keki, na kama hujawahi kuila, Mama Maija yuko hapa, atakupa semina ya dakika moja namna ya kutafuna. Kuna tofauti ya kutafuna keki
Jamani, Bwana asifiwe
kuna tofauti ya kutafuna keki na kutafuna mahindi ya kuchoma. Tofauti hiyo ni kubwa kabisa.
kabisa.
Kwa hiyo ninaomba sasa kila mmoja aende kwa mpenzi wake. Tunataka tuone ndoa gani hapa zinahitaji maombi na ndoa gani hapa zinahitaji kutiwa moyo.
Hebu angalia uliyekaa naye jirani ni wa kwako.
Haya, tafuta mpenzi wako.
Haya, angalia uliyekaa naye jirani.
Tafuta mpenzi wako, mwambie sasa, mshike mkono mpenzi wako. Wakina mama wanasema wapenzi wao walikufa kwenye vita ya pili ya dunia.
Lakini pia mwinjilisti nadhani pia na wagane nao wapo.
Na wagane kama wagane wapo wote watalishwa na askofu.
Tusiwatenge. Nani ajuae? Nani ajuae?
Wagane na wajane watalishwa na askofu. Wenyewe watakuwa ni wa mwisho baada ya wanandoa.
Jamani, hapa tuna ndoa changa ila za umri wakati hatujaziona. Sijajua ndio wale wanaosema sasa, kwani huoni? Huna macho. Ndio hao umri wa kukimbizana. Huo umri wakati sijaupata hapa jamani. Jamani, si msaidie hapo huyo jirani yako, umwambie nenda.
Nyewe wa mama, kamata huyo mwanaume, njoo naye hapa,
Kamata mwanaume leta hapa. Anaona Wakongo wanakuja ndoa. Jamani, mnasemaje kwa ajili yao? Wapeni amina. Jamani, Bwana asifiwe. Sijajua watu wa Star Religion wako wapi na haya.
njoo na mke wako.
Jamani, Bwana asifiwe. Watu wanaojiamini na ndoa zao, wale wanaokutana usiku kwa usiku utawaona tu hapa.
Pastor, umeita Star Religion, naenda kuwakilisha Star Religion au?
Ndio. Ya. Asante sana, asante sana.
Okay.
Sasa hebu kidogo
Tayari tunarushwa tayari. Tuendelee.
tufanye mahojiano kidogo, hao wa ndoa changa tuwaulize wana miezi mingapi, alafu utaenda hapo kati, alafu utamalizia kule Kongwe.
Sawa.
Tunatamani tujifunze kidogo, watu walioko hapa wajifunze kitu fulani.
Ila mama mwenyekiti kijana kabisa. Kwa kweli inatia hamasa vijana. Nianze na huyu.
Tuanze na hawa hapa.
Anaogopa. Mimi naanzia kwenye sare za huku. Ndio, naomba nianzie huku. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Andrew Maganga.
Pengine tupe changamoto moja tu ambayo alikufanyia mama huyu ambaye hutaisahau.
Alipika wali mbichi.
Amina.
Naomba tumalize. Mama, wewe kitu gani ambacho hutokisahau kabisa kwa mwanaume huyu?
Alichelewa kurudi nyumbani.
Asante sana.
Basi, pasa uliza kule. Twende tunakutana katikati.
Naitwa Benjamin Moshi.
Una kipindi gani katika ndoa mpaka sasa hivi?
Na miezi 7 na wiki kama 2.
Hata lesoni.
Katika kipindi hicho ni kitu gani ambacho huyu mama amekufanyia hutakisahau?
Kwa kweli mama sitasahau, maana ananipenda, ananijali, mambo yote ni
Mchungaji hata robo mbili za lesoni hazijaisha.
Asante.
Huku wameongezeka. Mna umri gani katika ndoa?
Miaka 20.
Amina sana.
Amina.
Tunakuja hapa. Unaitwa nani mtumishi?
Naitwa Daudi Sai.
Wewe ulichofurahishwa na mama hapa ni nini hasa?
Nilichofurahishwa naye ni uzuri wake na umbo lake.
Mbona yeye anaguna tena? Mama, unafurahishwa na nini na baba huyu?
Nampenda sana.
Amina. Huku tunasogea pale.
Asante. Hebu niulize hapa kidogo, meneja wangu wa kambi, habari yako?
Nzuri.
Asante. Nikuulize swali, kitu gani kilichokuvutia kwa huyu mama ukaacha wengine wote ukamchagua huyu?
Kwanza ni mke wa ujana wangu, Nilimpenda, alinivutia kwa umbo, lakini na busara zake.
Asante sana, asante sana. Mama, ujambo?
Sijambo.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa huyu mzee?
Ni mstaarabu, ni msikivu, anaheshimu watu wote.
Hapo hapo namuuliza, for the last time, siku ya kwanza alikukutia wapi?
Yeye ni daktari.
Uliugua, aliugua.
Hospitalini.
Nilikuwa naumwa.
Amen.
Kwa hiyo vipimo vikaenda bure. Ng'ombe ngapi zilitoka?
Ng'ombe 45.
Hey.
Ulikuwa na miaka mingapi enzi hizo?
Nilikuwa nimemaliza nilizaliwa miaka 50.
Ulikuwa na miaka mingapi sasa kipindi cha ubinti wako?
Kipindi unaolewa. Kipindi unaolewa.
18. 40. Lakini sisi wanaume iPhone tu.
Labda nimuulize babu swali moja hapa. Baba, habari yako? Nzuri baba. Kwa mara ya mwisho kumpiga huyu bibi ni unakumbuka ni mwaka gani?
Mara
Mara ya mwisho kumpiga.
sijampiga.
Jamani, mnasemaje? Una miaka mingapi katika ndoa?
Ni kweli. 52.
Jamani, mnasemaje kwa ajili ya ndoa hii?
Una miaka 62.
Miaka 52 hawajawahi kupigana.
52.
Wewe miaka 5 kila siku ngumi usiku.
Yaani unajua hata kuitana kwenye nyumba pale, wewe mwanamke njoo, mimi nakuja.
Na ndoa zingine Yohana ni kama askari. Nasikia kusimama juu, kaa chini, ruka kichura, go pande, go sawa. Ndoa hizi.
Alafu anaona kukubembelezana.
Babu amekuwa na ujasiri wa kupita na mke wake hapa. Wewe mwenye ndoa ya miaka 5 umetulia tu sehemu kwenye kona hivi kama pana. Upone kwa jina la Yesu.
Tunakuja kwa askofu.
Ndio.
Mimi naanza na mama. Mama, ni hubiri gani ambalo huwa unachukia sana akihubiri askofu? Inakugusa kabisa yani. Hapa amenigusa mimi.
Sikumbuki.
Hakumbuki, yeye anasahau kabisa. Ni chakula gani baba anapenda?
Saladi,
Saladi. Sasa wengine hapa mama huwa yani elimu iko kidogo, ni wajita wengi.
matunda na mboga mboga.
Ndio anaopenda baba. Baba mara mwisho kupika ilikuwa ni mwaka gani?
Ananisaidia.
Mpeni amina. Muulize mkuu hapo.
Asante sana. Nimuulize sasa. Jamani, tutulie na tusikilize kwa makini. Na hapa nauliza kwa heshima zote, alafu Yohana
No.
Kitu gani mama alikufurahisha sana siku moja hautosahau katika maisha yako?
Viko vingi sana.
Kimoja sasa. Kimoja.
Kwa kweli ananijali kuhakikisha kwamba nina nguo safi wakati wote.
Na mmeona alivyopendeza jamani mwenyekiti wetu.
Kwanza kang'aa. Kang'aa sana.
Hebu semeni amina. Na ni kweli maana amependeza.
For the last time ilikuwa ni wapi ulimkuta mama?
Aha. Huyu
Ni story tamu sana, ngoja nikae huko kabisa.
kwanza tumesoma shule moja
Sekondari.
sekondari. Mimi nilikuwa form 3, yeye alikuwa form 1. Japokuwa alikuwa hanikaribia, alikuwa ananiogopa maana nilikuwa head prefect.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona wanafunzi wengi alafu nilikuwa shemasi kanisani.
Wote.
Kwa hiyo
Mwenyekiti wa ASA.
hiyo ni mojawapo, lakini wanafunzi wakiingia kanisani nilikuwa nakaa mlangoni. Kwa hiyo niliwafahamu wengi na yeye nilimfahamu. Sasa baadaye ilikuwa rahisi sana network kukamata.
Mwenyekiti, najua ilikuwa ni ugumu sana kumkuta mama. Mama wewe ni neno gani tu moja kabisa ambalo huwa unafurahishwa nalo kwa baba askofu?
Neno moja,
Yes.
nakupenda.
Asante sana, tumefikia mwisho wa kipindi chetu hicho maalum kabisa cha maongezi hapa na pale na kuulizana maswali.
Imeisha hiyo. Amina.
Ya sasa tunakwenda moja kwa moja katika zoezi la kukata keki.
Keki.
Naomba mwenyekiti usogee hapa pamoja na mama, ndiyo ndio mtakaofungua. Mtaikata wale wanaohusika, sogeeni hapa. Itakatwa kabisa vizuri na wataanza ndoa.
Changa.
Ndoa zinaongezeka taratibu, lakini kwa hakika Shinyanga kumenoga. Asante sana. Sasa usipokuja sasa hivi tukakusajili hapa hutakula. Ukija baadaye hutakula. Asante sana. Inakatwa hapo vipande vidogo vidogo.
Jamani, wenye ndoa fursa.
Jamani, keki hii kiendelee kudumisha mahusiano yetu ya ndoa, furaha na amani vikaendelee kudumu katika ndoa zetu.
Amina. Amina.
Ni kumbukumbu na utamu huo wa keki ukaendelee kudumu katika ndoa zetu na ndoa zetu ziendelee kubaki na furaha na amani.
Kweli.
Wakati keki inaendelea kuandaliwa, niwaombe sasa wajane, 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 wajane kama watano na wagane, njoni hapa mbele ili askofu awalishe keki kwa niaba, na wakimalizika hao wajane na wagane, mwalimu wa Light Bearers atalishwa keki kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa.
Birthday yake.
Inaitwa birthday. Wajane, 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 wajane na wagane kama wako hapa.
Na wagane. Na mwisho mtamwachia mwinjilisti namba za simu.
Wajane, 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 mama ni mjane, Mungu akubariki sana. Wajane wengine wachache tu wawakilishe wenzao, na baadaye itakuwa sasa ile jiachieni. Itakuwa baadaye jiachieni.
Isipokuwa sasa mwinjilisti sijaona wagane, inaonekana huku wanaume
Wagane, wagane, unajua wagane huwa ni wachache sana duniani, kwa sababu mwanaume akifiwa mke dakika mbili analeta backup.
ni dakika mbili.
Wale waliofiwa na wake zao,
Meneja ananiambia hapa tuchambue vizuri wale wanaume waliofiwa na wake zao.
wanaume waliofiwa na
Isipokuwa hilo nalo ni neno
uliyefiwa na mke na hujaoa, unaweza ukafiwa kumbe umeshaoa tena. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kupata wagane ni mara chache sana, kwa sababu wanaume utapishana na jeneza, wakati jeneza la mke linatoka na backup inaingia.
ni ngumu sana. Ni huku anaanza kuchumbia. Haya, asante. Nadhani
Basi tutamuomba askofu na mama askofu, mke wa askofu waweze
Wasogee mbele hapa hivi.
wasogee hapa mbele,
kuwalisha.
Waache tu nafasi hapa ili picha ionekane vizuri kwa mama.
mtawasaidia.
Mgani?
Hivi
Mme wako ni Yesu mama, tusogee tu huku.
hivi, nyewe wanandoa, mbona mtaki kuja?
Asante sana.
Pastor Kilinda, una shida na ndoa za watu wako, mbona waonekani hapo wanandoa?
Yes, namna hiyo. Mama geuka huku upewe keki na askofu.
Kumbe na mke wako amefika.
Pastor Kuzenza. Pastor Kuzenza na Elida Wadea. Elida Wadea.
Jamani, zoezi linaendelea vizuri kabisa hapa. Wajane wanalishwa keki vizuri na mwenyekiti wetu wa jimbo.
Jamani, mkisha kula sasa mnarudi kwenye siti zenu.
Mnaweza mkarudi sasa.
Mungu awabariki sana.
Jamani, Bwana asifiwe.
Hiyo keki kabla mjarudi, wajane, kabla mjarudi.
Ndio watabaki hapa, tutafanya ombi maalum kwa ajili yao. Mtatulia hapa, tutakuwa na ombi maalum kwa ajili ya mwishoni.
Mwinjilisti Mwagoti, mimi kwa namna fulani nimelisimamia hili darasa La wajane. Na wagane kwa bahati mbaya hawakuwepo, nafikiri ni wachache au
Hatupati picha jamani, yani tutaona watu wamegeuka
wana changamoto. Hawa wajane tulikuwa na darasa zuri, lakini pia katika changamoto zao wanaomba kanisa liendelee kuwakumbuka. Na moja ya vitu ambavyo wameviomba katika kanda hii ya Shinyanga, wameomba iwepo sabato maalum ya wajane.
na wagane.
Wagane hawakuwepo, waunganishwe. Kwa hiyo tutakuwa na, kabla mwaka huu haujaisha, kwa neema ya Mungu tutakuwa na sabato, si huwa kuna sabato za wageni, tutakuwa na sabato maalum ya wajane ambayo tutaomba pia tushiriki wote katika mitaa yote. Jamani, mnasemaje? Ili tuwakumbuke hawa wajane pia katika kipindi na changamoto wanazokutana nazo. Asante. Tunashukuru mmeanza kuwatambua kwa kuwapa keki. Kwani ndio wote hawa? Mbona mlikuwa wengi?
Tuliomba wawakilishi.
Hawawakilishi. Sasa hawa wachache waliobaki nao ni wachache tu. Niwaombee ili muendelee kuwatambua. Waje jamani, mje.
Na askofu anachukua picha na wajane wachache waliofika hapa.
Jamani, mje, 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 mje.
Jamani, wamama wajane, hiyo ni picha, mnatoa tabasamu, semeni chipsi.
Baba yetu mwema, tumesimama hapa katika furaha kubwa ya huu ushirika. Hapa mbele liko kundi la wajane. Katika maandiko tunafundishwa kwamba hawa ni watu ambao wako kwenye moyo wako, unaowathamini sana, unaowajali sana, unaowaangalia sana, na hata umeonya kwamba wale wanaowadhulumu hawa wajane, wale ambao wanawasumbua hawa wajane, wanakugusa wewe moja kwa moja. Sasa Mungu, ninafahamu ya kwamba wakati mwingine wanapitia uzoefu mchungu wa ukiwa, wa upweke. Baba, kama ilivyo ahadi yako ya kwamba wewe ni mume wa wajane, Mungu, ninaomba hawa akina mama wakahisi uwepo wako wakati wote, ukasimame upande wao. Haki ya maisha yao Mungu iwe mikononi mwako. Wape chakula, wape mavazi, wape mahitaji yao, walinde na kuwatunza, wapiganie kila hali, na Mungu jina lako litukuzwe katika maisha yao. Asante kwa sababu utawafanya nguzo imara katika kanisa, katika jamii, katika familia zao. Na mwisho, baada ya kuwa yote yamesemwa na kusikiwa, kwa kuwa Mungu utawawezesha kudumu kuwa waaminifu, wabariki kupata amri ya kuwa warithi katika uzima wa milele. Tunawakabidhi mikononi mwako. Sisi kama kanisa tunawapenda, sisi kama kanisa tunawajali, tunaomba utusaidie kujua namna bora ya kusaidiana nao siku hata siku. Tunawakabidhi kwako kwa jina la Yesu, amen.
Hiyo imekaa vizuri kabisa. Jamani, nasemaje kwa ajili ya mzee wa Nzengo?
Jamani, Bwana asifiwe. Haya, mzee wa Nzengo.
Huyu ni mzee wa Nzengo mwenyewe kabisa. Haya, naomba niite ndoa changa mmoja hapa ionyeshe mfano. Ndoa changa. Naomba niwachague ninyi, sogeni hapa. Alafu ndoa changa zikimalizika wachungaji wanaendelea. Haya, ngoja tuone ndoa ya miezi 6. 7 sasa.
Miezi 7, miezi 7.
Miezi 7.
Jamani, sasa msilishane kama Pastor Kilinda, ndoa yao ina miaka mingi. Sasa nyie ni wa sasa hivi. Sasa hebu mlishane sasa keki.
Pastor Magai tuchukulie wewe.
Nyie mliovaa sare
Jamani, huyu ni Pastor Magai, chukua mbili tu.
kwa niaba yake.
Chukua mbili na kwa imani. Chukua na kwa imani. Haya, jilishe kwanza wewe. Alafu mlishe na mama mchungaji ajaye. Haya, huyo ni ya pastor na mama mchungaji mlishe.
Vero, popote ulipo tunakuhitaji hapa. Vero, ninakuona kwa imani hapo ulipo.
Tunaenda kwenye kambi Njombe. Yuko mahali anafunga funga nguo.
Asante. Ndoa kongwe hizo.
Jamani,
Kweli. Mnashikana mikono hivyo mpaka mtakapokwenda huko, mkae pamoja, msiachane milele mpaka Yesu atakapokuja. Kuna ambao wamekimbia.
Mungu awabariki sana. Kabura na mme wako sasa ni
Basi jamani, Bwana wabariki sana.
Kwa hiyo
jamani, sasa ni zamu ya MC.
anaenda kupata keki ni ndogo kuliko wote.
Asante sana kwa sababu na watoto wawili, hii ya mtoto wangu wa kwanza, hii ya mtoto wangu wa pili.
Sisi tunakula kwa niaba zetu wenyewe.
Asanteni sana kambi la Shinyanga, hii ni ya Vero. Mungu awabariki sana, hii ni ya Magoti.
Naomba na waziri kwa niaba ya Light Bearer. Amani, tunaomba usogee hapa, tumekuona. Jamani, hawa wanawakilisha Light Bearer.
Hilo lilileta huzuni kuu kwa Muumba kufanyika mwanadamu, mbinguni kote kulikuwa kimya. Kwa huzuni alianza safari na kwa kusaliwa kwenye hori. Ukumbuke akiwa Gethsemane na alikesha akituombea.
Malaika walitandaza mbawa na nchi yote kukawa giza, walificha nyuso zao wasione mateso yote ya Muumba wao.
Na mtazamaji wa Star TV na Star Region, hivyo ndivyo tunavyofika tamati mwa kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Shukrani wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Light Bearers wanakuja na wimbo mmoja wa kukuaga mtazamaji wetu. Bye bye.
Wazee wote, watoto wote.